Wapendwa, neno tulilopewa lituongoze katika mahubiri ya leo ni kutoka Wagalatia sura ya 6 mstari wa 2. Wagalatia sura ya 6 mstari wa 2, neno la Mungu linasema, mchukuliane mizigo na kutimiza hiyo sheria ya Kristo. Tushukuru. Mtakatifu, mtakatifu Bwana wa majeshi, tunakushukuru tena na tena kwa jinsi unavyotulinda na kututunza katika maisha haya, kila mmoja wetu tangu alipozaliwa hadi leo, na hata siku zilizoko mbele yetu ziko mikononi mwako. Tunakushukuru kwa jinsi ulivyotuwezesha kufika katika eneo hili lililotengwa kwa ajili ya kukuabudu katika roho na kweli. Ndipo ninapoweka mbele yako kila mmoja wetu aliyeko hapa kwa jina lake na nafsi yake, nikikulilia na kukubembeleza, umtimizie kila mmoja aliyeko hapa mahitaji ya kimwili na kiroho, ili kila mmoja wetu aendelee kuwa wa maana katika familia, katika kazi, katika taifa na katika kanisa, na zaidi tukuzalie matunda mema tukiwa kwenye safari ya kuelekea kwenye uzima wa milele. Jina lako lihimidiwe sasa na hata milele. Amina. Naomba tukae. Nikisema Bwana Yesu asifi, wewe sema neno moja tu, we. Na nikisema ami, wewe sema neno moja tu, na. Tutakuwa tumebana matumizi ya maneno hayo. Bwana Yesu asifi. Ami. Tunawashukuru saa Wakristo wa usharika wa Ubungo kwa mahudhurio makubwa na ya kishi, hata kwaya zinaimba vizuri. Mshangilie Bwana. Wapendwa katika imani, neno tulilopewa linasema mchukuliane mizigo na kutimiza hiyo sheria ya Kristo. Mwanadamu tangu anapozaliwa mpaka anapoaga dunia ni mtu wa kubeba mizigo ya wengine, na vile vile yeye kubebewa mizigo yake. Anaibeba katika ndoa, anaibeba katika uchumba, anaibeba mizigo kazini, mizigo ya wengine na yeye wanambebea ya kwake. Anaibeba mizigo ya wengine na ya kwake katika biashara, anaibeba mizigo ya wengine na ya kwake katika kilimo, katika ufugaji, katika imani, katika kanisa. Anaibeba mizigo ya wengine na wengine wanaibeba ya kwake. Katika kuongoza, kama viongozi wa leo ambao wanamaliza kipindi chao, wamebeba mizigo ya wengine, na hata ninyi mmeibeba mizigo yao. Mshangilie Mungu kwa ajili ya kazi kubwa walioifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa sababu hiyo tunajikuta tupo kwa ajili ya wengine na wengine wapo kwa ajili yetu. Ni kama jua utakavyolihurumia, lenyewe linatoa mwanga kwa ajili ya wengine, lakini lenyewe alipokei mwanga wetu. Lakini Mungu amelipatia kazi ya kutupatia mwanga. Na kwa hiyo hata wewe una wajibu wa kuwa baraka kwa wengine. Na leo tunasaidia wahitaji, tunajitoa kwa ajili ya wahitaji wenye shida mbalimbali, mahitaji mbalimbali. Jitahidi kuwepo kwa ajili ya wengine na uwe baraka kwa ajili ya wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapokuwepo kwa ajili ya wengine, tunaona kwamba hata kuzaliwa hatujizai, tunazaliwa na wengine, na hata tunajikuta na sisi inabidi tuwazae wengine. Lakini vile vile tunalelewa na wengine, maana yake tunachukuliwa mizigo na wengine. Fikiria mama anavyobeba mzigo wa kumlea mtoto wake. Tunaambiwa kwa miaka 4 mama ni kama amekubali kuwa mweu wa lugha. Mtoto anafanya jiji jiji ja, na mama anasema jijuja didududa. Unaona, yupo anaubeba mzigo wa mtoto wake aweze kuelewa, kuongea, kutamka maneno, Na kwa njia hiyo tuwapongeze akina mama, wamebeba mizigo yetu tangu mwanzo. Mungu asifiwe sana. Kwa hiyo hata kuelimishwa, tunaelimishwa na wengine, tunajikuta tunaelimisha wengine, tunahudumiwa na wengine na tunawahudumia wengine, tunazika wengine na sisi tutazikwa na wengine. Upo kwa ajili ya wengine, tunawapenda wengine na wengine wanatupenda sisi. Tunawakosea wengine na wengine nao wanatukosea. Na kwa hiyo tunajikuta tuko katika mzunguko na changamoto ya kuwabebea wengine mizigo na wengine kutubebea mizigo. Utakuwa na heri kama uko tayari kwa jina la Yesu kuwabebea wengine mizigo yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya, mke anabeba mzigo wa mme tangu mwanzo, anamuona, anamfahamu madhaifu yake, nguvu zake, basi anaanza kumvumilia katika safari ya ndoa yao kuelekea kwenye uzima wa milele. Mume naye anamvumilia mke, wazazi wanawavumilia watoto na watoto wanawavumilia wazazi, na kwa njia hiyo ni kuchukuliana mizigo katika imani na ufuasi wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivyo kuchukuliana mizigo na kubebeana mizigo na kuibeba mizigo ya wengine ni kuwa tayari kuchukuliwa mizigo yetu na pia sisi kuchukua mizigo ya wengine katika safari ya kuelekea kwenye uzima wa milele. Kuchukuliana mizigo hakuwezekani kabisa kama hakuna upendo ambao ni sheria ya Yesu mpya inayosema mpende Bwana Mungu wako na umpende na jirani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndiyo maana likawepo pambio linalosisitiza upendo, linasema ni upendo katika Yesu Bwana, ni upendo, ni upendo katika Yesu Bwana, ni upendo, twende, ni upendo katika Yesu Bwana, ni upendo, ni upendo katika Yesu Bwana, ni upendo. Mizigo ya kuchukuliana ni mingi wapendwa. Kuna mizigo ya magonjwa, tuichukuliane. Kuna misiba, na Mswahili akasema hakuna msiba usio na mwenziwe. Misiba mingine inakuja na majaribu ya ziada. Miaka miwili iliyopita, kijana mmoja aliyekuwa amefaulu vizuri division 1 ya point 7, wakati matokeo hayo mazuri yanatoka, yeye alikuwa anazikwa siku hiyo. Unaweza ukaona mzigo waliokuwa nao wazazi, mzigo waliokuwa nao walimu, mzigo uliokuwa kwenye jamii nzima. Hawa wanahitaji nao kuwabeba, kuwafariji, kuwatunza na kuwa karibu nao, maana wamepata tatizo kubwa, wanahitaji upendo. Kuna mizigo ya njaa mahali pengine, kuna mizigo ya kupiga wenza. Mtangulizi wangu Baba Askofu Elisa Buberwa alipokuwa anatoka kwenye ziara mbali huko vijijini, akakuta mwanamume anampiga mke wake hadharani. Baba Askofu alisimamisha gari, akaanza kumwambia, acha kumpiga mke wako. Huyu baba aliendelea kumpiga mke, ikabidi abadilishe lugha itakayoweza kuchukuliana naye. Akasema, acha kumpiga raia wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Yule akashtuka kwa kusema raia wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, maana sheria ingefuata nini? Mkondo wake. Kwa hiyo katika kuwasaidia watu tuwe na lugha itakayopatana na tukio lililoko mbele yetu, na pengine kama angeendelea kumpiga, labda hatua ya tatu ya lugha ingekuwa acha kumpiga raia wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hayo yote ni majaribu tunakutana nayo. Kuna chuki, wengine wana mipango ya kuua. Mama mmoja Akiwa na sababu zake zisizohalalisha kupanga kuua, akawaambia watoto wake akasema, nina mpango tumuue baba yenu huyu kwa sababu ya 1, 2, 3, 4, 5. Watoto wakakubaliana naye, lakini mmoja alikuwa na neema ya kuchukuliana mizigo na wengine, akawahi kukutana na baba yake kumzuia asile chakula cha mchana, maana mipango ilikuwa auawe kwa sumu. Ndipo binti akawahi, baba akaja na pikipiki yake, akamkuta binti barabarani, akaanza kuwa mkali, unatafuta nini hapa? Unatafuta nini hapa? Mambo ya umaraya, unatafuta nini barabarani? Binti akasema, hapana, nipo kwa nia njema, maana mipango ya kukuua imefanyika. Akaogopa, mipango ipi hapo? Akaregea. Wakasema usile mlo wa mchana, maana mipango ni kwamba uwawe kwa sumu. Akamwambia baba yake, hebu niende niungane na wauaji wasifikiri nimewasaliti. Akawahi nyumbani. Baba alipofika, akafika anasema, nasikia nina njaa. Yule mama akasema mambo yamekuwa sawa. Ndipo baba akaletewa chakula kizuri mno, kizuri mno, ambacho wengine wangeweza kula bila hata kuomba. Ndipo baba akasema, ngoja nimpe mbwa wangu kwanza ale chakula hiki. Mbwa aliyekuwa amefika kwa furaha kubwa akala chakula kile sehemu yake. Waliona mbwa anaaga dunia. Biblia imetuambia hata uumbaji wa Mungu umesubiri wokovu wetu kwa hamu. Kama mama yule angekuwa ameokoka, mbwa yule asingefariki kifo kisichotarajiwa. Kwa hiyo hata uumbaji wa Mungu umesubiri wokovu wako kwa hamu kubwa. Ndipo baba huyu akajua kweli angeuawa yeye, akawa mkimbizi mikoa ya mbali. Sitataja ni mkoa gani amekimbilia huko. Ni habari iliyotokea na ya kweli. Mungu atusaidie, pasiwepo sababu yoyote ya kuua mtu, ya kuangamiza maisha, bali tuchukuliane mizigo tukivumiliana katika safari ya kuelekea kwenye uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hizo ni changamoto katika maisha zinazohitaji kuvumiliana, kuchukuliana mizigo. Kuna magomvi katika familia na mahali pengi hakuna furaha ambalo ni tunda la imani. Furaha ni tunda la imani na tunda la Roho, kama tunavyosoma katika Wagalatia sura ya 5 mstari wa 22 hadi wa 23. Hakuna furaha. Baba anashinda amekasirika, analala amefanya nini? Amekasirika. Mama anashinda amekasirika, analala amefanya nini? Amekasirika. Hivi karibuni kwenye mtandao wakatuonesha mama ambaye alikuwa amechoshwa na mambo ya familia, sasa akajenga ukuta wa matofali kwenye kitanda, akatenga mme alale ameangalia kule na mke alale ameangalia huku. Kilichofurahisha wengi ni kwamba ukuta ule hakuujenga kwa mawe, unaweza ukatoka saa yoyote ile wakitengeneza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo watu hawana furaha, hawana amani. Tunaambiwa wanafurahi mara moja tu akija mgeni ili kuficha siri zao na aibu yao. Mgeni akipiga hodi akasema hodi, ndipo wanatabasamu, ah, tupo. Halafu baadaye anasema baba yupo. Ah, unaulizia baby, baby yupo. Sasa mgeni akishaaga wanarudia kukasirika, ni kama wanasema hapa acheki mtu mpaka kieleweke. Mungu atusaidie tuchukuliane mizigo katika safari ya kuelekea kwenye uzima wa milele, maana furaha ni tunda la Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo changamoto za ulemavu, umaskini, hofu za uchawi na ushirikina na matatizo mengi kama hayo, atakayesaidia tuweze kuchukuliana mizigo ni Yesu Kristo, ambaye katika Mathayo 11 mstari wa 28 anasema, Njooni kwangu ninyi nyote mnaosumbuka na kuelemewa na mizigo, nami nitafanya nini? Nitawapumzisha. Katika Yeremia 33 mstari wa 3 anasema, niite nami nitaitika, nami nitakuonyesha mambo ya ajabu usiyoyajua. Na katika Isaya sura ya 1 mstari wa 18 Mungu anasema, basi njoni tusemezane, hata kama dhambi zenu ni nyekundu kama damu, nitazisafisha ziwe nyeupe kama theluji. Nafasi ya kutengeneza ipo, nafasi ya kumrudia Mungu ipo, nafasi ya kubebeana mizigo ipo. Na jinsi Mungu anavyochukua mizigo yetu, anapenda nasi tuchukuliane mizigo sisi kwa sisi. Kuchukuliana mizigo, ninapofika mwisho, kuna hitaji kuwa watu wa toba, kuwa watu wa nuru, kuwa watu wa kutengeneza, kuwa watu wa kukiri makosa yetu, kiasi cha kuwa kama Zakayo ambaye pamoja na kuwadhulumu watu alipokutana na Yesu akasema, nitawarudishia mara nne wote niliowadhulumu. Pamoja na kutojali masikini, alipokutana na Yesu akabadilika, akawa kiumbe kipya, akasema nusu ya mali yangu nitawapa masikini. Ni kama kuwa mwana mpotevu ambaye baada ya kuharibu mali na urithi katika umalaya, katika uharibifu, akafikia hatua ya kula na nguruwe, akajipiga moyo konde, akarudi kwa baba yake. Baba yake akamchukulia mzigo, akampokea, akawa mwana katika wana, na neema ya Mungu ikafanya kazi ya kumpokea katika familia ile. Ni kama mabinti wawili ambao mwanzo waliishi kwa kupigana, wakaishi kwa kuharibiana uchumba, wakaishi kwa kutukanana, wakaishi kwa kushtakiana. Lakini siku moja binti mmoja akaenda mikoa ya mbali kusoma masomo ya udaktari wa binadamu. Kijiji kikapumua kesi za kila siku. Na huyu aliyebaki akaolewa mikoa ya mbali, akawa mjamzito, wakamsindikiza kwenda kujifungua. Maajabu yanatokea. Kumbe daktari wa zamu ni yule adui yake wa zamani. Ndipo huyu binti aligeuka kuwaaga waliomsindikiza, kwa herini, mimi nakufa leo na mtoto wangu tumboni, maana adui yangu wa zamani ndiye yuko zamu, ni daktari wa zamu. Hawa wakasikitika. Ndipo maajabu mengine yakatokea. Wakati anageuka hivi kumwangalia adui yake wa zamani, mambo yalishabadilika. Daktari alimpokea kwa uso wa tabasamu, akamzalisha vizuri, akampa mtoto wake na dawa vizuri, akisema ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya, na itazamia mbingu mpya na nchi mpya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama aliweza kuwabadili akina Zakayo na mwana mpotevu na mabinti hao wawili, anaweza kunigeuza mimi na wewe tukawa viumbe vipya pale nyumbani, pale kazini, pale kwenye biashara, pale kwenye ajira, tukawa viumbe vipya tunaobebeana mizigo, kuchukuliana mizigo na kuvumiliana kwa nguvu zote. Bwana Yesu asifiwe sana. Na toba ndiyo dawa ya dhamiri zetu. Katika Warumi sura ya 2 mstari wa 15 neno la Mungu linasema dhamiri zenu zitawatetea au kuwashtaki mbele za Mungu. Dhamiri itakutetea au ikushtaki mbele za Mungu. Warumi sura ya 2 mstari wa 15. Mbele za Mungu hakuna hitaji la mashahidi, sijui walioona, sijui waliosikia. Ukiwa unambebea mzigo mwenzako au haumbebei, dhamiri itakwambia kwamba hapa umefanya vizuri, hapa umekosea. Ukifanya jambo zuri, mtu aliye ndani anasema umefanya vizuri. Ukifanya vibaya, la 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 la, anakuambia umekosea. Unaishi kwa mateso, dhamiri haikubakizi salama. Hata ukisema hebu niimbe pambio niachane na mashtaka ya dhamiri, wataona unasema Yesu ni wangu wa uzima wa milele. Ukimaliza inasema hata kama umeimba lakini uliua. Dhamiri inaendelea na kazi zake. Mungu atusaidie tuweze kuwa watu wa toba, ili dhamiri zetu ziweze kuwa njema mbele za Mungu. Mungu atusaidie ili katika kufanya hayo yote tuwe watu wa kuvumiliana Namaliza na hilo, tuwe watu wa kuvumilia na kuvumiliana. Pengine tufanane baba mmoja aliyechangia vizuri harusi, lakini alipoenda kwenye harusi, kwenye sherehe, walipoanza kugawa chakula walianzia huko wakaishia kwa mtu aliye kushoto kwake. Akasema moyoni, labda wataleta chakula waanzie kwangu. Kumbe chakula kilikuwa kimeisha, wakagawa soda kuanzia kule kulia, wakaishia kwa jirani yake aliyeko hapa. Moyoni akasema labda watavileta vyote kwa pamoja. Baadaye kumbe zamu ya kugawa njiti za kuondoa nyama kwenye meno ilipofika, wakaanzia kwake, na hajara hajanywa, anapewa njiti tu, lakini akavumilia mpaka saa ya mwisho, akasema nitapika vyangu jioni. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu atusaidie tuwe watu wa kuchukuliana mizigo na kuibeba mizigo ya wengine, na sisi tutabebewa ya kwetu. Bwana alibariki neno lake sasa na hata milele. Amin.